Kago Studio Record.
TV, TV, TV.
Mwenye macho aone, mwenye sikio asikie. Inkuru mbarirano isumba niyo wibone. Pamoja na Ezekiel, Brian, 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 Brian. Tunawaletea Mako TV, tunawaletea Mako TV. Ah, toriroriro Uruninga, sokwe niruze Kuruninga, sa sa Uruninga.
Inayosema kwamba wewe ulijenga nyumba ya mtu ukakataa kumpa ile nyumba.
Hey. Hey. Unasikia?
Shida nini?
Hamna, adanganya, hajalipa. Hakulipa. Bali inatukamata wote.
Ina rekodi.
Sasa nataka iambatane pale, ngoja kidogo.
Wa uzima wa milele,
Yesu ni wangu,
wa uzima wa milele, natupenda, ni wa uzima wa milele, ni wa uzima wa milele.
anatupenda, anatujali. Oh, oh, oh.
Wewe chapa kazi Bwana. Tunawashukuruni sana watu ambao mnazidi kufuatilia Mpako TV. Mungu awabariki sana. Zaidi na zaidi tunamshukuru sana Bahati Birere ambaye alisapoti ili sauti hizi nzuri ziwe zinawafikia watu wetu. Mungu awabariki sana. Pia najua siku moja akipata muda tutamleta hapa ili tumshukuru na nyinyi mkiwa mnaona. Basi katika tembea tembea zunguka zetu tukakutana na mtu mjenzi, ni mjenzi wa nyumba. Mahala alikuwa anafanya kazi ndani ya miezi iliyopita, wamemuongeza kazi nyingine. Kwa hiyo ndo tumeona tufanye hiki kipindi naye, tumekuta amechoka, ametulia, yani simu anaangalia simu ili angalie kama roho inaweza katulia, mwili unaweza katulia. Habari zako mtumishi wa Mungu?
Habari ni njema. Namshukuru Mungu.
Aha, habari za masiku mingi.
Siku si mbaya.
Siku ni nyingi sana.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Ndio.
Basi kwa majina wanakuita nani?
Majina yangu ya kitumishi au majina gani?
Majina yoyote yale, yawe ya kitumishi, yawe ya kazi. Watu wanahitaji kujua wakikutana na wewe wanaweza wakakuita nani?
Bo, kwa jina ninalo kwa sasa ni jina la Mchungaji Hassan.
Mchungaji Hassan. Tukienda kwenye kazi zako, una jina gani ambalo watu wataweza kukutambua zaidi?
Kwa sasa jina ambalo ninalo ndo hilo.
Hassan. Mtu akikuhitaji ni Hassan.
Kwa hiyo nahitaji fundi Hassani, hilo itatosha tu.
Yeah, that's good. God bless you. So tumeweza kukukuta hapa. Zaidi na zaidi ulikuwa unafanya nini?
Kama kawaida ni mjenzi, nilikuwa najenga, nakarabati nyumba.
Ukarabati nyumba. Kama kitu gani ulikuwa unakarabati?
Nilikuwa natengeneza floor, tunaondoa carpet, tunaweka hii floor wood, inaitwa wood floor.
Yeah. Yeah. Kwa wale ambao hawajui Kiingereza, wood floor kinamaanisha nini?
Ni tuseme kwamba wanasema Kiswahili ni floor ya mbao, lakini zina majina majina tofauti. Lakini lugha nyepesi ni kwa Kiswahili floor tuseme tu ni tapia mbao.
Oh. Tapia mbao. Oh.
Tapia mbao.
Okay, Mungu akubariki sana.
Amen.
Yani ni kipindi gani ambacho uliweza kujua kwamba wewe ni mjenzi?
Hilo ni swala ngumu. Sikujua, watu ndo walijua kwamba ni mjenzi.
Watu ndio walijua kwamba wewe ni mjenzi.
Watu ndo waliniambia bwana unaweza.
Ulianzaje mambo ya ujenzi?
Bo, ni historia kubwa.
Hiyo hiyo ndo tunaitaka hiyo.
Sasa sijui dakika ambazo tulizonazo zitaturuhusu.
Sitaturuhusu.
Hii tuseme kwamba ni neema ya Mungu. Kwa sababu nikisema ilianzaje nitakuwa nimemkosoa Mungu, kwa sababu Mungu ndo anajua mwanzo, kwa sababu ni vitu ambavyo havina elimu, sikuenda shule. Kwa hiyo nikisema ilianza namna hivi nitakuwa nimekosea. Lakini niseme kwa ufupi kwamba ilianza mwaka 2016, nimenunua nyumba ya kwanza.
Ilikuwa niongeze chumba kimoja huko basement, lakini mzungu akaharibu na akaondoka na fedha.
Mhm. Mhm.
So kwa hiyo ikabidi mimi nipigane na ujanja wangu kidogo. Kuanzia 2016 nikaanza sasa practice, na mke wangu akasema, oh, umepatia, umepatia, watu wakasema umepatia. Kuanzia pale nianza kuchukua makazi nyumba kuanzia 2016 hadi leo, hadi leo.
Hadi leo. Yeah. Ulipoanza ile kazi au ulipojua kwamba umefaulu, kwamba we ni mjenzi, watu wamekupa sifa hizo, ulijisikiaje?
Bwana, kwanza ni neema, nilimshukuru kwanza Mungu, nilifurahia kwanza kwa sababu niliona majority ya watu ambayo walifika mbali ni wajenzi.
Mhm.
Nikaona watu ambao wanamiliki vitu vikubwa vikubwa hata hapa Marekani ni watu ambao kazi zao ni hizi za construction. So kwa hiyo nilifurahi kuwa na mimi na hicho kipaji.
Okay. Yeah. Basi ulipo na tumesikia kwamba ulifurahia kuwa umefaulu kujua hicho kipaji au kufaulu kuwa mjenzi kati ya wajenzi.
Ndio. Ndio.
So una vyeti?
Kwa sasa ni ndio, nina vyeti, nina license.
Mhm.
Unajua huku Marekani kuna aina nyingi ya vyeti kulingana na state.
Mhm.
Kama hapa tuko Michigan, kuna process nyingine tuna lazima tupitie, lakini kuna ile inaitwa bando.
Mhm. Mhm.
Hii bando inakuruhusu Marekani kuweza kutengeneza.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo bando unakuwa nayo, ukifika state nyingine unaomba ingine certificate, wanaunganisha na ile bando.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo bando ndio ninayo ambayo ndo kitambulisho kikubwa.
Okay. Mungu akubariki sana. Unajua watu wanaweza wakajiuliza, ni mjenzi wa nyumba. Tunajua nyumba ina vitu vingi, hususa hapa mahali tulipo, nyumba ina vitu vingi, ina vitu vingi.
Sana. Ndio. Ndio. Tunasema category kwa Kiingereza yani.
Category ya wewe katika ujenzi wako unahusika na kitu gani?
Yani mimi na category zote naweza.
Mhm.
Na perform, yani tunawaita hawa wa general contract, yani kwamba ni mtu ambaye anaweza kujenga kila kitu. Kuanzia floor, kuanzia foundation, kuanzia mpaka juu. Kitu ambacho kilikuwa kinasumbua ilikuwa foundation, ilikuwa msingi.
Mhm.
Kwa hiyo juzi nilikuwa state ya Illinois, ikabidi sasa si state ilikuwa yani hao wazungu wa serikali wakanilazimisha niwe na msingi.
Mhm.
Ikabidi mimi pale pale nianze kujifunza ule msingi. Kwa hiyo sasa hivi niseme niko professional kwa kila kitu.
Okay, Mungu akubariki sana.
Ndio, ndio mtumishi.
Inasemekana tayari ushakuwa na license, kila kitu unafanya kwenye nyumba, unafanya kila kitu.
Ndio. Kila kitu.
Kwa hiyo watu mnaotusikiliza, huyu ni mjenzi. Niseme kwamba hata nyumba mpya unaweza ya.
Ndio. Nishajenga nyumba mpya za vyumba sita sita.
Ya.
Kwa hiyo na unajua kuna nyumba zina aina, kuna hii tunaitwa slab, hii ambayo foundation yake iko kwenye udongo.
Yeah. Mhm. Mhm.
Kuna hii ambayo tunaita work cross basement ambapo feet 4 unashuka chini.
Mhm.
Kuna hii inasema nani basement tunakuwa na 8 foot. Kwa hiyo hafu kuna hii unaweka ya kwanza na unaweka ya juu. Kama hii nyumba yako iko ghorofa kama tatu, unaanza chini na hii hapa hapa tulipo hapa kwenye hii tunaita main floor, alafu naenda juu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo natengeneza ghorofa tatu kuanzia hii ya chini na hii hapa mpaka kwa
Okay, tunashukuru sana pia wanaotusikiliza. Ukiwa una kitu ambacho kimeharibika kwenye nyumba yako, vitu vyote anatengeneza.
Ndio.
Pia nahisi wewe ni mchungaji, kwa sababu nilisikia unasema mimi ni mchungaji Hassan, mtumishi wa Mungu wa kanisani, unaongoza kondoo.
Ndio. Ni mtumishi wa Mungu. Ndio, ndio. Ndio.
Mungu akubariki sana. Kwa hiyo watu mnaotusikiliza, mkimsogelea, bei yake najua ni ya kichungaji, sio ya kuumizana.
Ina depend, kwa sababu tuna Wakristo wetu tunakuwaga na discount yao. Ina depend, inatokana,
Inatoka, inategemeana.
inategemeana na mtu ni na kazi ambaye anayetoa, kwa sababu kuna kazi zingine serikali itakuwa ngumu kupunguza, kwa sababu lazima tupeleke idadi ya hela kule.
Maripoti, ripoti.
Kwa hiyo Ina depend,
Inatoka.
itatokana na kazi yenyewe.
Okay. Mungu akubariki sana.
Ndio.
So tumekukuta katika nyumba hii na miezi iliyopita ulikuwa mwa hii nyumba.
Ndio. Ndio.
Ni kitu gani kiliwafanya hao watu wakuongeze kazi?
I say kwa kweli niseme ni performance nzuri. Ni kwanza kuridhika kwao kwa kazi ambazo nilifanya, kwa sababu labda waliona utofauti wa mafundi waliokuwa nao. Kwa sababu niliwahi kusikia kwamba kuna fundi alikuja akatengeneza maji akaacha tundu pale. Kwa hiyo hao watu waliona kwamba naweza nikatengeneza vitu vyote bila kuacha chochote.
Yeah. Okay. Maybe wamefurahia kazi yako gisi unafanyaga.
Nadhani wasingefurahia wasingeniita.
Okay, sawa kabisa.
Na tena tunawashukuru kwa kuwa wametuita tena.
Mimi nataka nijue na watu wengine nafikiri hili swali huenda walikuwa nalo.
Ndio. Wanalo.
So naomba tujue wakati unaanza ujenzi, ile mara ya kwanza unaanza kujifunza, ni changamoto zipi ulikutana nazo?
Ndio. Wakati kwanza nilipoanza ilikuwa ni kazi ya mtu aliyeiacha. Changamoto zilikuwepo. Nianzie wapi, niishie wapi? Afu majina yenyewe, vifaa, changamoto ilikuwa kwanza kwenda kusoko kwa muda mrefu kule. Kwa hiyo muda wangu wote ulikuwa unaishia kusoko. Unauliza hiki, unatafuta hiki. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ya kwanza.
Changamoto nyingine?
Changamoto nyingine zilikuja baada ya kuanza kuchukua kazi za watu. Tunaona kwa mfano kama hii floor hii ambayo tumeweka hapa. Unaona mwanzo nilikuwa napokea mshahara mdogo. Kwa hiyo inabidi nilete vifaa ambavyo ni vya very cheap, vile kartia ya mwisho kabisa. Baada ya mwezi vinaanza kuachana. Kwa hiyo watu wanaanza kulalamika. Hiyo ilikuwa kwanza changamoto ya watu kulalamika. Hii tunaita kwa Kiingereza ku complain, yani kulalamika kazi za fundi ambazo hazidumu. Hiyo changamoto hiyo. Changamoto nyingine vifaa. Kupata vifaa, mashine, kuyajua kwa Kiingereza hiyo. Na ya pili mtaji, kwa sababu hii kazi ilinibeba muda mrefu kupata mtaji.
Mtaji, yeah. Yo.
Ilinipelekea hata kuuza nyumba. Ile nyumba ambayo nilijifunzia, baada nilikuja kuiuza, nikawa sasa sina mahali pa kuishi.
Na maana wakati unaanza ujenzi kujifunza, ulijifunza kwa nyumba yako, ilikuwaje?
Nyumba yangu, ile nyumba, kama nilivyoeleza, nilinunua nyumba. Sasa sisi ni watumishi wa Mungu, tunapenda maombi pale. Ikabidi nitengeneze chumba cha wageni pale chini na sehemu ya sebule ya maombi. Sasa ule bwana mzungu akumaliza ile kazi, akachukua hela akaondoka. Sasa ikabidi mimi mwenyewe, unaona sisi watumishi wa Mungu tunakuwa na ile huruma, sitapeleka mahakamani. Basi mke wangu akanishauri kwamba niache, achana nayo. Mungu atatupa. Na kweli alitupa.
So ulianzia huko huko kwenye mzungu aliharibu. Oh.
Baadaye sasa mke wangu akanipongeza, oh, umefaulu, unaona sasa, unaona sasa, unaona sasa. Alafu watu wa kanisani na wao wakaja kunitia moyo. Baadaye sasa
Kaendeleza.
nikaendelea nazo.
Okay, ni zipi changamoto nyingine ambazo unaweza kukutana nazo? Maana hiki kipindi tayari umeshajua kwamba mimi ni general construction.
Changamoto kabla sijakuwa general, unajua kabla hajapanda ngazi kuna zingine changamoto kubwa ambazo sasa zilinikatisha tamaa. Kwanza kupigwa risasi. Katika kazi hizi watu wengi wanadhani tuna pesa nyingi, tuko matajiri. Sasa jamaa alinivamia kazini kama hivi mida ya saa 3 ya usiku niko akanipiga risasi. Mungu akanipa uhai.
Pole sana.
Na ingine nilikwambia ni tuliweza kupoteza mahali pa kuishi. Na mpaka sasa hivi watu wanatutukana, sisi ni walala hoi. Na mtumishi wa Mungu mmoja kanitukana kabisa kwamba mimi ni mlala hoi, yani homeless, kwa sababu tulipoteza nyumba. Ili nilipojua kwamba hii talent ni yangu, ilibidi sasa nitafute vifaa, mtaji, ili niweze kuwa na gari ya kubeba vitu. Sasa ilibidi tuache nyumba ile nyumba tulikuwa nayo,
Na maana uliuza ile nyumba.
niliuzisha ile nyumba.
Basi tukaenda kuomba hifadhi. Sasa tulikuwa na watoto watatu na mke wangu. Kwa hiyo mke wangu ilikuwa ni
Changamoto hiyo, maamuzi magumu.
maamuzi magumu, lakini niliona Mungu alinipa maono kwamba huko napoelekea ni kuzuri. Nikamwambia mke wangu niamini, kwa sababu nikamwambia mimi naona mbele ni pazuri, na kweli
Na wife aliitika mkauza hiyo nyumba.
bwana ule mama ni jasiri, ni mwanamke mjenzi ambaye hajawahi ninapoamua jambo huwa ananiachia nitekeleze. Akasema mume wangu, mimi najua nakupenda, najua hujawahi kutuangusha na imani utafika. Kwa hiyo changamoto hiyo sasa, baada ya kuuza hii nyumba na tunaomba hifadhi watu wa kanisani kwetu, majirani, tuliitwa majina yote ambayo yapo duniani, lakini tukajikaza kwa sababu mimi na mkeo tulikuwa tunaona tunapoelekea.
Kumbe baada ya kuuza nyumba ndipo baraka za kuendelea mbele zilizidi kuonekana.
Pamoja na maneno ya watu, niliendelea kuwa na bidii nisije nikaaibika.
Ina maana unataka kufuta yale maneno ya watu.
Yani nilikuwa kila asubuhi naamka asubuhi mapema sana, kwa sababu nilikuwa nimeajiri hata wafanyakazi wengine wanisaidie nijifunze na mimi. Nilikuwa tu naamka asubuhi mapema. Unaona, ukiwa unaishi kwa mtu huwezi kulala sana.
Pole sana.
Lazima uamke. Kwa hiyo nilikuwa naamka mapema sana ili na mimi mke wangu nimuondoe ile aibu. Baadaye sasa mambo akageuka ghafla.
I see.
Baada ya miezi kama 9 hivi pesa zikaja sasa. Tukaanza kupiga kazi za kuonekana, uzisha nyumba, tukapata nyumba, vitu mpaka leo. Leo tuna manyumba, tuna viwanja, na hapa Lessing tuna viwanja, Virginia tuna viwanja, hapo Indiana tuna nyumba, Iowa tunapangisha nyumba. Kwa hiyo baada ya kusimama imara na hivi tunaendelea vizuri. Ingine changamoto sasa hivi, sasa niko general, ni watu kutolipa. Yaani watu kutolipa kazi, unamaliza kazi baadaye anakuambia bwana sina kitu bwana mchungaji.
Oh my God.
Na ingine sasa kushusha bei, mnakubaliana 3,000, unapomaliza kufika katikati anakuambia bwana tukubaliana 2,500. Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu na yale yote na ni Mkristo. Sasa inakuwa ni hiyo changamoto.
Inakuwa ni issue. So cha kwanza poleni sana kwa sababu ni maamuzi magumu kuchukua nyumba ambayo unaishi hemo na watoto unaiuzisha kusudi unaangalia ni kitu gani.
Ndio. Unaiuzisha.
Hivi ni imani gani uliyoitumia kwa kuuza nyumba ukaona kwamba baada ya kuuza hii nyumba lazima nitafanikiwa? Ni imani gani?
Imani ni kupitia waliofanikiwa. Kwani kuna jamaa ambaye alikuwa ananitengenezea umeme, aliniambia bwana, na mimi nilipitia hiyo. Kupitia hayo. Na ingine imani kubwa ilikuwa mke wangu. Mke wangu bwana, Mungu ambariki. Ni general man. Na Biblia inasema apataye mke apata kitu chema.
Amepata kitu chema, yeah.
Kwa hiyo nimepata kitu chema. Ni mshauri mkubwa, ni muombaji, huwa aliamini kwamba Mungu hawezi kutuaibisha.
Yeah, I see. Yeah. Mungu ambariki sana.
Asante. Amen.
Yeah. So, kwa hiyo wewe sasa hivi unatumikia ni tuseme ni kampuni au unatumika binafsi?
Hii ni kampuni yangu hii.
Inaitwaje?
Inaitwa Baraka Construction.
Baraka Construction. Kwa nini Baraka Construction?
Sababu ni baraka. Ni baraka yani.
Umejaliwa.
Kuna mtu niliona kaposti moja yasema siwezi kujizuia kutaja jina la Bwana.
Ni neema ya Mungu.
Ni neema ya Mungu. Kwa hiyo tukaita Baraka Construction. Na hilo jina tulipewa na Mungu.
Oh.
Kwa sababu sisi tuna watoto wa kike. Sasa mtoto wa nne ambaye anayeitwa Queen, wakati mama ni mjamzito tuliambiwa, nilipata sauti kwamba umuite Baraka mtoto. Sasa akawa kwenye vipimo ikaonekana kwamba ni binti. Sasa itawezekana tumuite.
Yeah.
Kwa hiyo hii Baraka Construction iliendelea kuja uite Baraka. Kwa hiyo kampuni hii ilikubaliwa serikali. Zamani ilikuwa inaitwa Burundi Construction.
Burundi Construction.
Tulikuwa hatuna vyeti kwa hilo jina. Nilijaribu serikali vyeti nikavikosa.
Nikakataa.
Lakini ili jina Baraka niliyopewa na Mungu, baada ya mtoto kuzaliwa ule binti, ndio na mimi nikaamua kubadilisha ile jina Burundi, nikatoa, nikaweka Baraka Construction, nikapewa vyeti, nikapewa license.
Okay. Ikakubaliwa.
Hiyo license nilipoipewa, kwa hiyo sasa hivi huyu Baraka ni mtoto wetu, kwa hiyo ndio anayetuhudumia, tunakula kwa sababu ya huyu Baraka. Kwa hiyo ni vitu vizuri sana.
Aise, Mungu akubariki sana.
Amen.
Jamani, kama mnavyozidi kutufuatilia ni Baraka Construction, tumeweza kukutana nao na tukaona ni vema tuwarejeshee majukumu yake, yani vitu ambavyo wanavifanya.
Ndio. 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 Sana.
So kwa mfano kama kuna watu wanaweza wakakutizama wakaona kwamba wanastahili kujifunza hii kazi, watapita njia zipi au kuna mpangilio gani juu yao?
Ndio. Kwa kweli kwanza niwaambie, niwatie moyo. Mimi ni mwalimu mzuri. Nimetrain kijana mmoja ambaye alikuwa anafanya kwangu, sasa hivi na yeye anaanza kupokea kazi, anachukua kazi anaondoka. Taratibu ambazo nilizoziweka, kwa sababu kulingana na maisha ambayo tulionayo ni magumu, lazima pawe na mshahara kidogo. Kadri ataendelea kujifunza mengi, kadri mshahara utakuwa mwingi, hadi mwenyewe ataona bwana, na mimi naanza mambo yangu. Hiyo utaratibu tu upo.
Watakupataje?
Wanaweza kuniita au wanaweza kupita kwenye MPAKO TV, watanipata.
Kama kawaida umesikia, ukitaka kumpata uta comment hapo chini.
Hiyo comment itafika.
Tukisoma comment tutamfikishia ujumbe, tutasema jamani, kuna watu hapa wamecomment sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama unahitaji kuingia ndani ya Baraka Construction, karibu, unakaribishwa.
Na kuna vigezo lakini.
Na kuna vigezo, tunahitaji kujua hizo vigezo.
Vigezo, tuna vigezo, hatuna hahitaji elimu, lakini tunahitaji wokovu ndani ya kazi, kwa sababu tunafanya kazi za watu.
Wokovu.
Tunahitaji uaminifu. Japokuwa ni ngumu sana watu kutuelewa, kwa sababu fikiria, ingekuwa ni sio mtumishi wa Mungu, kuna watu sasa hivi ningewapeleka mahakamani au nikawapeleka correction kwa sababu ya madai. Kuna watu ambao ninawadai 13,000, 10,000, 5,000, 3,000. Kwa hiyo tukihesabu hizo ni nyingi sana.
Ni nyingi sana.
Tuko kwenye elfu kama 70 za watu ambazo Baraka Construction imewapa donation kwa. Kwa hiyo awe ni mcha Mungu, kwa sababu kuna sehemu tutapiga tunaibiwa, tutakuwa na hasira, lazima tuachie.
Yaani mtu mvumilivu.
Na mvumilivu, mcha Mungu, kwa sababu tunatumika ndani ya nyumba, kuna watoto, kuna wake wa watu, kuna waume wa watu.
Yeah.
Lazima mtu awe na heshima na adabu, ili tuingie kwa amani, tupatoke kwa amani.
Nadhani bila kwenda mbali wamepata kusikia vigezo ambavyo vinahitajika.
Wokovu.
Sio kwamba ni diploma au ni madiploma au ni umesomea madigrii. Hapana, ni utulivu na wokovu.
Na wokovu au ni mwenye dini, kwa sababu tunapopiga nyimbo za kazini ni nyimbo za Yesu.
Tunapiga nyimbo za dini.
Kuna jamaa mmoja alishindwa hii kazi kwa sababu nyimbo zilimsumbua. Nikamwambia bwana, I'm sorry. Hii ndio chakula changu nyimbo.
Yeah. So ngoja tukushukuru sana kwa ajili ya muda ambao umeweza kutupatia tupate kuongea na wewe kusudi tuwafikishie ujumbe watu. Unajua kuna watu hawajui kinachoendelea, lakini sasa hivi upo Michigan na tumebahatika MPAKO TV kuongea na wewe.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Nadhani hata walioko mbali watasikia huu ujumbe.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunakupa muda watu wa MPAKO TV au wadau wa MPAKO TV, unawaambia nini?
Cha kwanza Bwana ni washukuru hawa ambao watakayetutizama na wale ambao watakuwa na moyo. Unajua sisi tumepewa kipaji, lazima tuwe na watu ambao wanatupa kazi. Tuwashukuru wateja wetu ambao kwa kweli wametupa kazi, wametuamini. Na tushukuru, unajua katika hii kazi pamoja na changamoto, lakini kuna watu ambao wamekuwa karibu nami. Tumshukuru huyu, kuna tuanzie pale pale huko Tennessee, kuna bwana anaitwa Paul, yeye na bibi yake tunawashukuru.
Yeye na mke wake.
Nilikaa pale mwaka mmoja na nusu pale.
Na kile kipindi ulikuwa na stress na changamoto zile.
Hicho kipindi kilikuwa kingine hapa mwaka jana.
Yeah, okay. Eh.
Kwa hiyo walinitunza vizuri pale.
Mhm.
Niwashukuru na niwatakie amani ya Mungu awe nao.
Mhm.
Na hapa Michigan nilikuwa na watu wengi walikuwa wananifahamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini Bwana nimshukuru huyu anaitwa Bosco, mtumishi wa Mungu, mwimbaji katika kanisa letu la Light Mission Pentecost.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye ndiye aliniita kwa kazi kadogo, lakini akafungua milango ya watu wengi.
Mhm.
Hapa tu kama miezi miwili tumeshasaidia kama watu 20 kwa sababu ya hii familia, na tunaishi kwake na tunafanya, anatupa kazi.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo Mungu ambariki na mke wake na tunasema na bibi yetu, wote wote Mungu awabariki.
Mhm. Mhm.
Na watu wote waliotusupport huku na huku kwa hiki kidogo na kikubwa, na Mungu awabariki sana.
Mhm. Kabla sijahitimisha, kuna kitendo kimoja niliwahi kuona kwa mama mmoja.
Ndio.
Alafu hicho kitendo Marekani kimenishangaza.
Ndio.
Ni kitu ambacho nilikuwa nimeshasahau muda mrefu sana. Alafu nikaona mama anakifanya.
Ndio.
Unajua Afrika, tuseme kwa mfano kama umepokea mtumishi, ulikuwa unaona watu wa pembeni wanamletea chakula, wanasema karibuni mtumishi.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Lakini hapa Marekani nilikuwa nimekaa zaidi ya miaka 6 sikioni.
Au kioni.
Lakini kuna mama mmoja nikaona anakuja mahali umepewa kazi, akaleta fungu lake ili mtumishi ale.
Ndio, ndio. Ndio la kabisa. Ule mama nilikuwa nimemsahau kabisa. Umenikumbusha mtumishi wa Mungu.
Mimi
Mama Dafroza.
kile kitendo kilinikumbusha vitu vingi sana. Kumbe nikasema bado huyu,
Ana utu wa Mungu.
yani yule bado niseme desturi, mila na desturi anazo.
Anazo.
Kile kitendo ulikichukuliaje?
Bwana, ule mama hata kanisani niliwahi kulisema, Mama Dafroza kweli alinishangaza.
Mhm.
Nilitengeneza kama kawaida navyotengeneza watu wengine, lakini asubuhi mapema akasema hakika lazima mtumishi wa Mungu mahali ambapo amefikia atunzwe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa kweli tunamshukuru. Yaani alisamani kazi zetu na tumshukuru na Mungu ambariki.
Mhm.
Na kuna watu ambao nilikuwa nimesahau wa muhimu bwana. Unajua hizi kazi ili ufanye vizuri ufanikiwe lazima wawe watu wako nyuma yako wanaomba.
Mhm.
Mke wangu bwana, hivi ndio tunavyosema.
Mm. Yuko kwenye maombi.
Yuko maombi.
Ulimwonaje?
Anaombea hii huduma. Si ndio mimi mume wake?
Mtu wa pili
Mtu wa pili ni mzee wangu, mzazi wangu wa kiroho, mchungaji kiongozi Reverend Eliakim Mahini.
na Eliakimu.
Ule mzee nikiondoka lazima nitie mikono ya Mungu.
Mm.
Sema kijana wangu na ufanikiwe kiroho pia kiafya pia kimwili.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo mimi kubarikiwa kwangu kwake ni furaha kwangu.
Mm.
Kwa hiyo Bwana niwashukuru hata watu wa Kentucky bwana.
Mhm. Mhm.
Hii kanisa la Bowling Green, mchungaji Celestine, ni watu na wao wamenishangaza.
Yeah. Wamekushangaza.
Wamenishika mkono.
Mhm.
Unaona Bwana, mtu anachukua nyumba kwa jina lake, anafanya zile zote tunasema process zote ili mtumishi wa Mungu atoke Indiana aende pale kwa ajili ya kujenga kanisa.
Mhm. Mhm.
Tumepewa kazi kule.
Mhm. Mhm.
Tuambie wateja wetu wa MPAKO TV kuna siku ambayo mtatuona.
Mhm. Tutakuja tu.
Kwa hiyo tunawakaribisha huko Kentucky. Unaona bwana, tumepewa mshahara. Nikamwambia mchungaji, mimi ni vigumu kujenga kanisa, niko mbali.
Mhm.
Akasema mtumishi wa Mungu usijali.
Mhm.
Sisi tutahandle, kwa Kiingereza wanasema tutahandle hiyo.
Mhm.
Lazima tutakutunza na utunze kazi ya Bwana.
Tutagharamia. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo bwana, wameona thamani yangu bwana.
Mhm.
Unaona bwana, kuna watu, unaona tuna watu wawili wanaokushusha na wanaokuinua.
Mhm. Na wanaokupandisha.
Kwa hiyo bwana, familia ya mtumishi wa Mungu mchungaji Celestine na kanisa kwa ujumla, tunasema Mungu wetu awabariki na tunawatakia, tunaenda huko kwao.
Aha. Aha. Yeah. Awabariki sana. Mhm.
Ndio maisha yetu sasa. Baraka Construction inahama kituo chao kinaenda Kentucky.
Mhm. You know?
Kwa hiyo watu wa Tennessee, wa Kentucky, wote wa hapa karibu karibu wajiandae kazi kwa wingi.
Mhm. Yeah.
Na hao vijana wanataka kujifunza wajue kituo cha Baraka Construction kinaelekea wapi.
Bowling Green, Kentucky.
Bowling Green, Kentucky. Na huduma ya Bwana wana tunawasha moto huko.
Mhm.
Tutawasha na tutawairika.
Yeah, asanteni sana. Tunawashukuruni sana watazamaji wa MPAKO TV.
Ndio.
Tulikuwa na mtumishi wa Mungu mjenzi Yaani mtu anafanya mambo ya construction.
Amen. Kwa hiyo unajua wewe tunakujengea nyumba pia tunaiombea. Haina haja ya kutafuta wengine wachungaji. Hakuna kuhangaika.
Sawa. Yeah. Kama nilivyokuwa nazungumza, Mungu awabariki sana na muendelee kufuatilia MPAKO TV. Tupo kwa ajili yenu, mtubariki na sisi tuwabariki.
Eh bwana, acha nimalizie kwa huyu bwana.
Tubarikiane.
Ule baba aliyonipa hifadhi kipindi kile. Mungu ambariki. Ni mwalimu wa kanisa sasa hivi. Wanipa hifadhi. Na kuna familia ya mke wangu, kuna mjomba bwana, mjomba wangu anaishi Illinois. Bwana anisaidia mambo mengi sana.
I see.
Ili nifike hapa, yeye huyo mama nene nao, yeye ndo alinipa nayo. Sema vijana, na imani kubwa mtaishi, nendeni mkaanze maisha.
Ya, tulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye mnaona bado yeye anahitaji tuongee sana, tuongee kabisa tusimalize maneno, lakini kwa kuhitimisha ninawashukuruni sana.
Amen.
Big up guys, tuko pamoja. Mungu awabariki.
Amen.
Ishara.
Kuri MPAKO TV ingo dusangire yelele yele bubiri buvura n'ubupfu muri kino gihe.
Yes, Papa Aroni.
Karibu iwacu Market, Top Line Market, Jeta Express Fashion, Umoja Mmoja Market,
Asifiwe Power Market.